Karibu Tuzo Online.
Tumefanya naye kazi vizuri. Mimi ni aina ya mtu ambayo siweki chuki ndani ya moyo wangu.
Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa Tuzo Online, sehemu salama kwako kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za punde tu zinapotokea, lakini pia hata ile mijadala ya kina basi unaweza kuipata hapa hapa. Ukisikiliza maneno kutoka kwenye video hii fupi ambayo ni mahojiano ya Mo Dewji na Saleh Jembe wa Global TV kwenye kipande hiki kidogo ambacho nimekitumia, Mo Dewji yeye amefunguka KWAMARA Yakwanza. Mara nyingi sana hata wewe utakumbuka Haji Manara ni mtu ambaye huwa anamcharua sana Mo Dewji kwenye mitandao ya kijamii, hasa kuhusu zile bilioni 20 na maneno ya hapa na pale. Kipindi kile yupo na Babla CEO, wote akiwa anawacharua baada ya kuondoka katika club ya Simba. Sasa leo Mohamed Dewji akiwa anajibu swali la Saleh Jembe ambaye yeye alimuuliza kwamba baada ya kufanya kazi na Haji Manara na ni mtu ambaye amekuwa akimtukana, kwa upande wake vipi? Ndipo Mo Dewji akawa anatoa majibu. Sasa ngoja ni nukuu kidogo kile ambacho alikiongea Mo Dewji, lakini Haji Manara kama kawaida yake hajakaa kimya, naye amejibu na nitakuletea pia kile ambacho amekijibu Haji Manara. Mo Dewji yeye anasema, Haji Manara alinitukana, maisha ni mafupi, nimemsamehe. Haya ni sehemu ya maneno machache, lakini nikimnukuu kwa ukubwa zaidi anasema alikuwa ananitukana na anaendelea kunitukana, ila kwa mimi nimemsamehe. Maisha ni mafupi, yamepita, na hata akiendelea kunitukana mimi ni aina ya mtu ambaye siweki chuki ndani ya moyo wangu. Mungu amenijalia, sina wivu na mtu, sina kinyongo na mtu. Mwisho wa kumnukuu Mo Dewji, na akaeleza kwamba sio Haji tu, hata mtu mwingine yoyote ule akiendelea kumtukana ama kufanya chochote kile kwake hana kinyongo. Sasa baada ya hicho ambacho kimetokea, Haji Manara hajakaa kimya, na nukuu, yeye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha akiwa anawatambulisha wachezaji wa Yanga kwenye kilele cha wiki ya wananchi na kusindikiza na maneno yafuatayo. Anasema, huko nyuma nilipojiunga na Champions hawa wafanya interview za kujitafutia riziki ya kula waliandika, hilo ndio anguko la Haji, haikuwa kwa uwezo wa Allah. Nilipofungiwa waliandaa hadi pati kwamba nimekwisha. Mungu yule yule akakataa. Brand iliyojengwa kisawasawa haifi kwa maneno ya wagagaikoko, ila ni kwa kudra ya Mungu tu. Bado na endorsement za nguvu kuwazidi, bado natajika kila eneo, mmebakia uchawi na uchawi tu. Sasa wanahangaika na kunisingizia uongo mpya. Hivi mimi ni nani nimtukane mtu kisha mamlaka za nchi ziniache? Unamuuliza swali sosi eti huku nyuma Haji alikuwa anakutukana sana mitandaoni. Je, akikuomba radhi utamsamehe? Mohamed aone nimtukane aniache? Anauliza Haji Manara. Mwandishi hopeless kabisa. Leading question lenye upumbavu wa juu. Nia hapo ni kuonesha taswira mbaya dhidi yangu. Good look, mimi sina ugomvi na Mohamed, tumetofautiana kikazi. Yesha. Please waandishi wenzangu, mnapokwenda kufanya mahojiano na watu muulize maswali ya maana, sio kuuliza maswali ya kufurahisha tumbo ili kesho libeue. Tunazo changamoto nyingi za kupata majawabu. Haji mumuache tu, ni kitu kingine kabisa kutwa Haji Haji. Anaendelea, sijawahi kumtusi Mohamed, na kama lipo liwekwe hadharani hilo tusi. Labda kusema bilioni 20 hazijawekwa benki ndio tusi.
Na in fact simlaumu kabisa Mudi, amefosiwa ajibu vile kwa maslahi yao. Huyu ni tajiri, ningemtusi mida hii, nipo na sabaya mahali. Naombeni niacheni, mimi ni mfungwa, mnahangaikaje na mtu aliyefungiwa? Mimi kitambo kirefu nimetulia huku kwa wananchi wenzangu, shida ya nini sasa? Mnapambana na kimvuli changu mchana hadi usiku, mnaumia na matakwa ya Allah. NB, kadri mnavyonijadili hiki kipindi nikiwa nje ya football, mnanisaidia kuniweka brand yangu juu. Nzuri mno hii kwangu, msiache ndegelesi. Huu ni waraka mzito wa Haji Manara akimjibu Mo Dewji na baadhi ya waandishi ambao wamekuwa wakimsema. Tuandikie maneno yako hapo chini baada ya Mo Dewji kutoa kauli na Haji amejibu. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi.